King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Shwari.
Bwana, ulitamba sana lakini kwa bahati mbaya point inazidi kupotea tena nyumbani.
Ndo sifa ya Simba. Mara nyingi huwa mwanzoni tunapoteza, alafu baadaye tunapokuja nani tukija hafu ya pili, umeona tunafanya mambo ambayo mazuri kabisa.
Sasa inategemeana na ubora au ubovu wa Yanga.
Tukikaa tukizungumza msimu ule uliopita tulipoteza mechi na Tanzania Prison tena mfululizo, tukaja tukapoteza na Ruvu Shooting, nadhani tukapoteza na JKT Tanzania, lakini mwisho wa yote tukainua makwapa. Na wenzetu wao waliokuwa sasa hivi wanajinasibu wakiwa na mechi tatu wanasema wao mabingwa, ambayo wanaangalia chini, wanamwangalia KMC yuko chini, wanamshusha daraja. Hao sasa walikuwa wanajiita unbeaten. Wamecheza msimu mzima ule wa kwanza hawajafungwa, na sisi tulikuwa tushapoteza, wakasema kombe lao, lakini tulivyokuja msimu wa pili wakadondoka kama kuti la mnazi.
Wanasema hawakuwa na Aucho wala Bangala.
Na kipindi hiko nacho waliwataja watu kama unakumbuka, walikuwa sijui na Feston wanakwambia mtambo wa magoli, sijui walikuwa na nani na nani, wamewataja wengi, Sapongo sijui, kila mtu alikuwa naye, wamemnaniu, walikuwa wanatamba, lakini mwisho wa siku wakaporomoka, wakaporomoka. Sisi tukachukua kombe na tukawazidi ponti kibao tu, kuonekana kwamba hatujawaonea.
Lakini Mzalamo, Simba hii inayozungumzwa ambayo unasema mnaenda kutetea ubingwa, kweli inakupa mwanga kwenda kuchukua ubingwa?
Ubingwa ukosekani, ubingwa ni upo pale pale, kwa sababu siku zote mimi huaga nakwambieni kwenye mpira, yani huwezi ukakosa kufungwa. Yani unaweza kufungwa, kufanya vibaya ndo inakupa wewe morali ya kuja kufanya vizuri mechi zijazo. Sie leo tumefanya vibaya, lakini hatuko mbali, bado tupo karibu na hao wanaongoza ligi na wengine. Kwa hiyo tuna hakika kabisa timu yetu itafanya vizuri. Wewe wacha tuone mzunguko wa pili, utaona sasa mikanda iko wapi na mibwabwa iko wapi.
Juzi bana walikuwa wanasema sasa hivi dabi ya Simba na Yanga imekufa. Kuna dabi ya Dar es Salaam ambayo ni ya Yanga na Azam FC.
Kweli.
Hatukuwasikia nyinyi wana Simba, nyinyi mnazungumziaje?
Kwenye hiyo tumewasikia na mimi nilitoa ufafanuzi. Lazima watasema imekufa kwa sababu Simba wakati anachukua ubingwa mara zote hizi mara nne mfululizo, inakuwa huyu ndugu yetu sisi Utopolo tunamzidi pointi 8, 10, 12. Ina maana anayokuwa karibu yake wanaozidiana pointi 2 hadi 3 ni hao Azam. Kwa hiyo lazima aseme kwamba sisi mpinzani wetu ni huyu, kwa sababu tukimaliza msimu wanawiana pointi.
Kwa pila lile la jana ulionaje Yanga? Kama ulishuhudia hata kuangalia zile clip na nini?
Mpira nimeuona jana, mpira nimeuona, lakini mwendo wao unajuaga mwanzo mwanzo kabisa inakuaga wao, inakuaga mwanzo mwanzo kabisa mwendo wao unakuaga wa bahasha. Hata walivyocheza Chamazi kule ile msimu ule wakashinda 1-0, sie tuliona mwendo wa bahasha. Jana umeona Azam wanacheza kama wanatembea wakati wamefungwa, wale wanawaacha. Sema wamshukuru Mungu, sasa hivi wamefikia hatua wa kununua mpaka pasi. Bwana nyie pozeni, sie tupige pasi ili washinde. Au tunakaa sisi wana Simba tunafarijika kwa sababu Utopolo anajifunza kutoka kwetu. Sisi wakati tunapiga biriani na nini, wao wanasema biriani ya nini? Lakini leo hii wao wananunua kupiga pasi, alafu mwisho wa siku sasa wanaisifia ile pasi, wakati sisi walikuwa wanatukataza pasi.
Okay, kwa Simba sasa hii Mkude leo amerejea na ameonekana kuwa na muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo. Pengine mlimiss kwa kiasi gani Mkude?
Sio Mkude tu, Simba ina wachezaji wengi na mchezaji ili ufanye nani, ukipewa nafasi fanya kweli. Mkude leo kaingia, kapewa nafasi kweli, kafanya kweli, nungunungu wanaomjua wana Simba, kazunguka kila idara, umeona? Lakini kiukweli leo Bahati haikuwa yetu kwa sababu tumekosa goli zaidi ya 19 za wazi. Kwa hiyo bahati haikuwa yetu, kwenye mpira unakuwepo hivyo. Tunasemaga usemi wetu sisi, hakuna masika iliyokosa mbu. Kwa hiyo ina maana hii imekuwa kama masika, mbu wachache kama hawa. Si hii kudraw tunahesabu tumefungwa, tunaangalia mechi zijazo.
Yanga anasema mkukutana nao kwa kipindi hiki mtapasuka goli nyingi.
Hayo yanakuwa maneno yao, yanakuwa kama kwenye kitenge. Baadaye wakija uwanjani, sie tukiwa tunaamua tuwafanye vibaya, tunawafanya vibaya. Hayo wanasema tu. Kwa hiyo waache waje, kwa sababu Yanga ukisema wanasema hivyo kwamba wanajiona wazuri, ilikuwa Yanga ya wazuri. Mlishongasa aliahidi ichomewe moto nyumba yake, na Simba ilikuwa ya kuungaunga tu. Tukafika sisi hadi kipindi cha kwanza Simba kachezea tatu. Wameenda vyumbani wanafurahi na nini nini. Simba leo anakufa 8 au tunarudisha 5, karudi uwanjani hapo tukawamang'anyua mang'anyu, tukarudisha zile 3, mpira ukaisha. Kwa hiyo wasijinasibu sana, wasiwe na mdomo mwingi, vitendo muda wowote, muda wowote, haiepukiki hiyo, waje tu. Sisi sasa hivi kwa jinsi tulivyo, tukimkamata Yanga tutampiga nyingi ili kumuonyesha kwamba Simba hii hatari. Wao wanaiona kwamba Simba hii kapooza. Huu ni upepo tu mbaya umepita, huu upepo tuna hakika inshallah utakaa vizuri na tutaanza kurudi kwenye nafasi yetu vizuri kabisa.
Na ubingwa anasema nenda Jangwani.
Hauwezi kwenda Jangwani. Ubingwa unaendaje Jangwani? Utopolo wakae misimu 10 mfululizo. Hawawezi. Wao bahasha itatembea sasa hivi, lakini inafikia mwisho inakuwa bahasha inakata. Alafu sasa pale ndo wanaanza kumang'anyuliwa na sisi tunarudi kwenye sehemu yetu.
Hapa kwenye wahujumu hapa. Subiri babu. Timu yetu kama inahujumiwa.
Nataka niongee kitu kimoja.
Benchi la ufundi hili wamelivunja.
Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito.
Benchi lile watoe lote.
Sawa? Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito. Sawa? Bill Gates aliwahi kuwa tajiri namba 1. Sawa? Lakini saizi kashuka. Kuna tajiri namba 1, si ndio? Simba wakati inafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya, si ndio manake? Kwa hiyo saizi kuna watu wanafanya vizuri, Simba anafanya vibaya, si ndio? Sisi mashabiki tunatakiwa tuwe mfano. Sawa? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao tunao ni wazuri, aina ya wachezaji ambao tunao wametupa ubingwa mara 4 mfululizo. Sawa? Wametufukisha robo finali mara 2 mfululizo ndani ya miaka 3. Sawa? Hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kufanya haya matukio, si ndio manake? Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwaheshimu wale wachezaji, sisi tuheshimu wale viongozi, sisi tumuheshimu mwekezaji wetu, si ndio? Kwa maana kwamba kuna leo na kesho, binadamu anakufa na anazaliwa, si ndio? This is a football, si ndio manake?
Kuna leo na kesho, unafikiri kesho mambo yatakuwa tofauti na leo?
Lakini Yani Simba ndio hii na mashabiki wake ndio sisi tunaendelea kuwa mashabiki wake. Ila tu neno moja, Simba bado ipo juu. Vipindi vya mpito huwa vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Sawa? Manchester juzi kala 5, Bayern juzi kala 5, Man City jana kafungwa 2-0, sawa? Liverpool ka draw, Arsenal kapigwa 3 mfululizo, saa hizi ana mechi 8 hajafungwa. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo tufike muda tuutambue mpira kabla ya kuwa mashabiki. Tuache ushamba, tuanze kupenda mpira kabla ya timu. Mi Simba tangu nizaliwe nitaendelea kuwa Simba. The Simba forever, siwezi kubadilika. Mnanielewa? Kwa hiyo mashabiki tujifunze kupenda mpira. Sawa? Hii ndio Simba na Simba ndio bingwa mara 4 na saa hizi bingwa mtetezi. Ujumbe kwa wachezaji. Ujumbe kwa wachezaji. Tunawapenda wachezaji wote waliosajiliwa, wanaopata nafasi ya kucheza na wasiopata nafasi ya kucheza. Hao wapo kwenye familia ya Simba. Tunawapenda wachezaji wote na tunawaamini. One day, one yes. Tunateseka nao, tunafurahi nao. One team, one.
King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?